Mtu mmoja alikuja kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Rasulullah, inni almamtu ay ataitu bi dhanbin adhim. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, dhanbuka a'zamu am as-samawat? Faqala dhanbi a'zam. Faqala dhanbuka a'zamu am al-kursi? Faqala dhanbi a'zam. Faqala dhanbuka a'zamu am al-arsh? Faqala dhanbi a'zam. Faqala dhanbuka a'zamu am Allah? Ay afuhu. Qala bal afuhu a'zam. Alikuja kwa Mtume akiwa na majonzi ya madhambi kama asi Mungu. Alipokuwa amekuja kwa Mtume akamwambia nimefanya dhambi kubwa. Mtume akamwambia dhambi yako wala sitaki kuijua, na wala hajamuuliza dhambi gani, akamstiri. Dhambi yako kubwa au mbingu? Akasema ah, dhambi yangu kubwa. Dhambi yako kubwa au kursi, kiti cha enzi cha Mungu? Sema ah, dhambi yangu kubwa. Dhambi yako kubwa au arshi ya Mungu imeenea kila sehemu? Sema ah, dhambi yangu kubwa. Yote ni ukubwa wa imani, kwamba mtu akifanya jambo baya hawezi akastarehe, hawezi, yani nafsi yake haiwezi ikatulia. Kwa nini? Amemwasi Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ndo mpenzi wake, Mwenyezi Mungu ndo kipenzi chake, Mwenyezi Mungu ndo anayempenda, Mwenyezi Mungu ndo anamtanguliza kila kitu. Leo anamwasi na kuaje? Lakini mwingine aliyokuwa asi, aliyokuwa hajui thamani ya mapenzi ya Mungu, akifanya maasi anajionea kawaida, atafanya 1 2 3 4 5 na kuendelea, wala hajali. Lakini mtu mwingine hataki kumwasi Mungu kwa sababu ni mpenzi wake, anampenda. Uachilia mbali kuna thawabu, uachilia mbali kuna kufutiwa dhambi, uachilia mbali kuna daraja, uachilia mbali ndani ya pepo watu watakaa sampuli tofauti tofauti, daraja tofauti tofauti, lakini hataki kumwasi Mungu kwa sababu anampenda. Haoni raha kumwasi Mungu. Akamwambia dhambi yako kubwa au Mungu ndo mkubwa? Akamkata maneno, akamwambia bila shaka Mungu ndo mkubwa. Alimwambiaje? Alimwambia alaika bil jihadi fi sabilillah, nenda toka jihad. Ukitoka jihadi madhambi yako yatafutwa. Huyo mtu akamwambia ya Rasulullah, inni la min ajbani nasi walaula anna ahli tuannisuni idha kharajtu laylan ma fa'altu qat. Mimi muoga usiku wenyewe nikishikwa na haja mimi siwezi kutoka nyumbani kwangu mpaka mke wangu anisindikize. Leo niambie nende kwenye jihadi? Hapana, siwezi ya Rasulullah. Akamwambia sawa, alaika bisiyam, funga. Akamwambia ya Rasulullah, ma ashba'u min khubzin qat, sijawahi kushiba mimi mkate ule, hata siku moja sijawahi kushiba. Leo niambie nifunge, nitapata wapi cha kufuturu? Tumekwambia sawa, alaika bisalati fi jawfil layl, amka usiku uswali, madhambi yanapuputika kwa zile swala za usiku. Rak'atani yarka'uhuma ar-rajulu fi jawfil layl khairun minhu walaula an ashuqa ala ummati lafaradtuhuma alayhim. Raka mbili unaamka usiku ukaswali, Mtume anasema ni bora kwake yeye, khairun, riwaya nyingine khairun lahu min ad-dunya, ni bora kuliko dunia. Lau si kama ninaogopea kwa umma wangu nitawapa dhiki, ningeweka raka mbili za usiku kuamka kuswali ni faradhi, lakini naogopa nitawapa dhiki. Angalia anavyotupenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naogopa nachelea tu, nitawapa matatizo, nitawapa shida, lakini rakaa mbili za usiku zinapuputisha madhambi, zinafuta madhambi. Amka usiku swali hata siku moja moja basi, kwa mwaka, kwa miezi, basi hata kwa mwezi. Na vile vile inashindikana kwa wiki, kwa mwezi, kwa miezi, kwa mwaka, kunong'ona na Mungu. Nenda swali usiku, ambia ya Rasulullah, walaula anna ahli tuqidhuni li salati subhi ma qumtu laha. Hiyo swala asubuhi na swali mke wangu ananiamsha. Kama angekuwa aniamshe mimi nisingeamka kuswali swala asubuhi. Fatabassama sallallahu alayhi wasallam, Mtume akatabasam mpaka meno yake pembeni haya yakaonekana. Akamwambiaje? Hili hapa la tatu katika mambo yetu manne, alaika bikalimataini khafifataini ala lisani thaqilataini fil mizani habibataini ila arrahmani subhanallahi wa bihamdihi subhanallahi alazim. Fafa'al. Maneno rahisi kabisa. Basi fanya haya mawili, sema subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim, subhanallah bihamdihi subhanallahi alazim. Akafanya. Dhambi zake Mtume hajataka kuzijua.